Aha.
Kuanza hii biashara nilienda kwanza Mbeya.
Aha.
Nilikuwa nimeenda sehemu moja Mbeya. Nilipofika kule nikakuta watu wanaifanya hii kazi. Nilipoiangalia nikaona kweli inaweza ikanisaidia katika maisha. Nikaja huku nikaanza kuondoa, nikaanza kuchoma miko huku kuanzia kule.
Okay. Sawa, wakati unaanza ulianza na mtaji wa shilingi ngapi na mpaka sasa unatuambia labda unakuwa ama ndo unazidi kushuka?
Kwa kweli mtaji hii hapa huwa inakuwa haraka kwa sababu ukichukua nyama kilo 2.5 lazima upate faida 13,000, 12,000.
Ah.
Kwa hiyo kwa kipato kwa kukua lazima ikue tu.
Okay.
Lazima.
Sawa sawa. Na unaweza ukatuambia katika kipindi cha miaka 2 ni yapi mafanikio ambayo unajivunia umeyapata?
Mafanikio nina mambo mengine na kiwanja kimoja, nina mambo pia nyumbani ambayo yani kama ya kimaisha yametimia, na ubunifu ni mkubwa kuliko nilikotokea.
Mhm. Aha. Okay.
Kwa sababu sikuanzia hivi, nilianzia kubeba jiko moja hivi la mkononi, jiko la mkononi
Okay. Ulianzia kubeba? Okay. Kwa hiyo baada ya jiko la mkononi.
ndio baadaye nimekuja kufanikiwa kutengeneza hii. Hapa pana majiko mengi, sio moja unavyoona.
Okay.
Hili ni mishikaki, hili linapika ndizi, viazi,
Aha. Ah. Aha.
hili linapika chipsi,
Kwa hiyo hapa unapika chips, unapika ndizi, unapika viazi, vyote unapika hapa.
viazi, vinachoma nani, vinachoma ndizi hili hili.
Hilo? Okay.
Yaani chipsi unajua inapikwaje?
Aha.
Kwa hapa Iringa niko peke yangu yani, kwa ambaye ni nani, kuna watu wanakaanga chipsi alafu wanaziweka kwenye zile foil, wanapita wanauza kwa mfano kwa abiria kwenye mabasi, lakini mimi nakuja na kutengenezea chipsi mayai hapa hapa, unaona kila kitu, yaani unapikiwa ya moto, unaona kila kitu unapewa kama huko jikoni sehemu hotelini.
Ah. Mm. Ah. Ah. Kwa hiyo ni chips mayai ambayo unasema ya kutembea. Yaani sio mpaka kwenye nani lakini hapa eh.
Hapana, ni ya kutembea ambao yani huduma sehemu yoyote tu unaitengeneza.
Okay. Okay. Changamoto kubwa ambazo umekumbana nazo tangu umeanza hii kazi ni zipi?
Changamoto kwenye hii kazi huwa inakuwa sana sana ni kwenye nyama.
Mm. Kwenye nyama.
Kwenye nyama kuna wakati ng'ombe huwa inaadimika, nyama zinakuwa za tabu, kwa hiyo kuipata inakuwa ni shida.
Mm.
Kuna muda hasa muda kama huu wa 11 na wa 12, kwa sababu ng'ombe wanakuwa wana asili ya kubadilika, yaani wanakuwa wana asili kama wanateleza hivi.
Ah. Okay.
Kwa hiyo nyama inakuwa pale ya kuchagua kwa shida sana.
Okay.
Kwa hiyo msimu huu ndio unakuwa ni shida kidogo.
Okay.
Ni hilo tu, kwingine kote hakuna tatizo.
Ah. Okay.
Ndizi labda wakati wa msimu wa baridi ndio huwa inasumbua, sababu kuiva kule, kukomaa, yaani kuiva inachelewa pale kidogo huwa ina
Mm. Okay. Ah, okay. Lakini msimu wa joto ndizi inakuwa safi tu.
kama saizi ni oyaoya tu wewe tu.
Okay. Wateja wakubwa ni watu gani ambao unawauzia? Asilimia kubwa wateja wako wakubwa ni watu gani?
Wateja wakubwa sana sana napita nasambaza madukani.
Ah.
Kiukweli wateja yani ni wengi, yani nashindwa hata kusema niseme ni wakubwa wa aina gani, ni wengi.
Okay. Ni muda gani zaidi ambao unakuwa unafanya biashara?
Kwa muda kwa hii biashara haina muda maalum, kwa sababu ni kitu ambacho yani wakijua tu utengenezaji wako wateja muda wote wapo, tofauti na biashara nyingine. Kwa mfano kama hii nyama hii nauza saizi,
Mm. Ah.
nilichukua jana nikawa nimeilaza kwenye friji, nimeamka nimekatakata, nimeiunga, nimewasha jiko langu, nimeanza kuuza.
Ah. Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo hapa niliyochukua ni kama kilo 2, lakini iliyobaki mbaki kidogo.
Okay.
Ina maana tena kama ningekuwa na uwezo wa kuikuta nyama nyingine nakata tena naendelea kuuza tena nyingine.
Okay.
Kwa hiyo ni biashara ambayo yani haina ile kusema muda maalum, kwa hii hapa haina, ila wajue tu unapotengeneza wewe utengenezaji wako ukoje, sababu hata mshikaki huu ukila wewe mwenyewe ni uko tofauti, ni tofauti, ni mzuri
Mm. Ah, okay. Okay. Ni tofauti na mishikaki mingine.
au hakika wanatutafuta watu wa kutuajiri Nakataa. Sasa nikaanza kuajiriwa. Zamani wakati tunabeba vile vikopo vile, walikuwa hawatuiti hata kutuita wala dharau. Sasa hivi sasa najua mtu naweza nikaweka hapa nikafanya biashara.
Okay.
Nikaenda wapi nikafanya biashara. Kwa hiyo unakuta ni ofisi moja nao haina shida.
Okay. Okay. Unaambia nini vijana wale ambao wamelala tu hata hawajajua kama kuna fursa kama hiyo na wewe unapiga hela kupitia fursa hiyo?
Cha kwanza inatakiwa uwe na moyo wa tamaa wa maendeleo, ndio utakaofanya ufike hatua yoyote ile. Na hatua hii sio ndogo na wala sio kitu kidogo. Inahitaji yani uwe na moyo bado wa kusaka maendeleo. Kuna kitu kinaitwa kiu ya.